Ndugu zangu, leo ni sikukuu ya mitume mashahidi watakatifu Simoni na Yuda. Hawa kwa bidii ya Injili wakitambua wao ni msingi wa imani ambao Kristo ameweka na sisi tumejengwa juu ya msingi huo wa mitume, walipaswa kuwa imara. Ndio maana katika bidii yao ya kudhihirisha kupokea ufuasi ama kupokea ushahidi hawakuwa mitume wa Kristo, basi katika bidii yao Simoni anaitwa Zerote, Ziras, yaani mwenye bidii. Alikuwa ni mtu mwenye bidii. Kwa hiyo hilo neno, jina la pili Zilote, linatambulisha wito wake, bidii katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, kumtangaza Kristo hata akafa shahidi. Na Yuda anaitwa Iskarioti, manake ni hodari. Sasa wenye majina hayo wanapaswa kudhihirisha pia uhodari katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, uhodari katika kuwa mashahidi wa Kristo, uhodari katika kuwa msingi imara ambapo wengine tunakuwa tunaiga kutoka kwao. Na hivi tunampongeza kwa namna ya pekee leo Baba Askofu wetu Mkuu Yuda Tadei, ambaye Mtakatifu Yuda Tadei ni somo wake, naye anadhihirisha bidii ya wito wake na utumishi wake katika kuwa msingi wa jimbo letu, ambapo sisi tunajengwa katika imani ya mfano huo wa maisha yake. Lakini pia tunampongeza sista wetu Sister Yuda ambaye anafanya kazi sakristia. Daima amekuwa na bidii na juhudi kubwa katika huduma yake kanisani. Na kwa kweli mimi nashuhudia kwamba yeye nyumbani kwake ni hapo sakristia, kwa sababu katika yale masaa 24 ya siku, zaidi ya masaa 12 anakuwa katika huduma ya kanisa hili. Na hivi yupo atakuwa anasikia, tumpongeze, tumpigie makofi. Katika mazingira yetu ya kanisa kuu, yeye ndiye mfanyakazi bora kilinganisha na sisi wengine. Sisi wengine tunafanya kazi, lakini yeye anafanya kazi. Na hivi kama sisi hatujifunzi bidii yake, basi sisi tunapungukiwa ufahamu. Lakini kwa kweli amekuwa na bidii kubwa sana. Ana miaka 36 ya maisha ya utawa, lakini bidii yake ni kama mnovisi. Masista wanaelewa na wengine wanaelewa maana unovisi. Yule ambaye anafanya bidii ili aweze kuweka nadhiri kuwa sista. Lakini bidii yake leo akiwa na miaka 36 ya utumishi, utazani kama vile ndio anatafuta kupewa na kuweka nadhiri awe sista. Na hiyo inadhihirisha kwamba tunapaswa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa bidii kadiri nguvu anavyotujalia, tena kwa unyenyekevu. Na kila mmoja wetu anapaswa kuwa mfano wa bidii ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa uimara wa imani. Hivyo tuombe kwa maombezi ya watakatifu hawa mashahidi na mitume, na sisi tuige kuwa mihimili ya imani kwa wenzetu, kuwa msingi wa imani kwa familia, nanyi wazazi wetu katika ndoa.